Yes, nje ya viunga vya Benjamin Mkapa tunazungumza na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa tayari kwa ajili ya mchezo wa leo, Simba dhidi ya Nsingizini, mchezo wa marudiano baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 kule Eswatini. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Niko na mshikaji wangu hapa, shabiki wa Simba. Atatuambia jina lake ni nani, lakini pia anatokea wapi. Mzee, mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Shwari, tugeuke hivi kidogo. Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Abdallah Ahmad kutokea Dodoma.
Sasa kutokea wapi?
Tumeingia hapa asubuhi saa 12 kuja kuliwakilisha taifa la Tanzania na kuja kuionyesha Afrika kiujumla kwa nini klabu ya Simba Sports Club imekaa pale klabu namba 5 bora barani Afrika.
Sasa hali unaionaje lakini tangu umefika hapa?
Kama unavyoiona mashabiki wana hali, wana morali, wanaitaka timu yao. Kiufupi hatujaridhika. Yaani zile goli tatu hatujaridhika bado. Timu kama Nsingizini haikustahili kupiga goli zile tatu. Leo ndo tunakuja kuonyesha Nsingizini walitakiwa wafanye kitu gani.
Hamkuridhika na matokeo ya mwanzoni?
Tumeridhika na matokeo kabisa, na ndio maana unaona mwitikio wa mashabiki umekuwa ni mkubwa sana. Yeah.
Wenyewe mnategemea kupata goli ngapi katika mchezo wa leo?
Kama tunavyoenda kuweka rekodi leo, kumbuka leo tunaenda kuingia na mara ya 7 mfululizo, tunaingia hatua ya makundi. Kwa hiyo amna amna ni goli 7. Yeah, huyu ni amna amna ni goli 7. Yaani hapo ndo kaonewa sana huruma kwa sababu Pantev mwenyewe hajaridhika. Nasikia taarifa kwamba mpaka leo tangu baada ya mechi ile Pantev aongee na wachezaji. Pantev kanunia wachezaji. Kwa nini? Kwa alichokifanya hajaridhika nacho. Yeah.
Bwana, wingi wenu asubuhi hii tukitofautisha na jana, Yanga walikuwa wanatamba sana, muda kama umefika wengi sana. Wategemea labda mnaweza kwenda kujaza full house mkijinadi kwamba nyie mwingii bure.
Kwanza ujue kabisa unaongea na mashabiki bora barani Afrika. Ushafahamu? Kwa hiyo swala la kujaza uwanja wa Mkapa ni kitu chetu cha kawaida. Yaani ni jambo la mazoea. Mpaka unaona unafanya free charge ya kuingia ili tuweze kujaza huo uwanja. Na kama ukiangalia mechi ya jana, asilimia kubwa waliojaza uwanja ilikuwa ni sisi sisi, kwa sababu wenyewe hawana morali na timu yao. In short, ni jambo letu la kawaida. Ni kawaida yetu kujaza uwanja. Yaani sio kitu cha kushangaza. Kitu ambacho kitakachoshangaza ni kesi uwanja usipojaa, ndio watu watashangaa sana, lakini kujaza uwanja kwa mashabiki wa Simba, mashabiki bora barani Afrika, ni kitu cha kawaida sana.
Sasa kwa ulivyoitazama Simba dhidi ya Nsingizini katika mchezo wa kwanza, pengine leo unategemea nini? Mkiwa tayari mmepata ushindi wa goli 3, matumaini makubwa sana kwamba Nsingizini kwa ilivyo level yake haiwezi kupindua meza. Wengi tunavyoona, japokuwa mpira una maajabu yake pia. Nini ambacho mnategemea zaidi kwenye mechi ya leo? Labda kuna mabadiliko kuweza kuona pia wachezaji ambao hamkuwaona kwa muda mrefu.
Kikubwa sisi tunaingia katika mechi ya leo si kwamba tumefuzu. Tunaingia katika mechi ya leo kama bado hatujafuzu. Mechi ya kwanza ile imeisha, lakini bado, kwa sababu mpira una matokeo matatu na mpira una maajabu yake. Kama sisi tuliweza kupata magoli matatu ugenini, na hata mwenzetu pia anaweza akapata magoli matatu tukiwa nyumbani kwetu. Hivyo sisi tunaona bado mechi haijaisha, japokuwa tuna aggregate ya goli 3 kwa bila, ila sisi mechi kwetu haijaisha, na ndio maana mwitikio wa mashabiki umekuwa mkubwa ili kuweza kuwapa hamasa wachezaji wetu wajue kwamba bado hatujaridhika. Yeah.
Mnaanza upya kabisa.
Tumeanza upya kabisa. Yaani kama hakuna kilichotokea.
Unazungumziaje kwa vilabu vya Tanzania? Leo Simba Sports Club pia inaenda kukamilisha. Tumeona vilabu vyote karibia vyote vimefuzu tayari hatua ya makundi kule CAF.
Kikubwa ni jambo la kufurahisha kwa sababu ni jambo la kitaifa. Tunapozungumzia mashindano haya CAF Confederation Cup na shirikisho, ni mashindano ambayo yanawakilisha ni nchi. Ukiachilia mbali uklabu, pia tunaenda kuwakilisha nchi. Kwa hivyo kuingiza timu 4 ni thamani kubwa sana tumetengenezea nchi yetu. Yeah.
Mwana Simba ambaye yuko nyumbani hivi sasa unaweza kumwambia nini? Wewe umefika mapema sana, lakini kuna ambaye yuko Dar es Salaam, wewe umetokea Dodoma, yuko Dar es Salaam mpaka sasa hivi hajafika.
Bwana, cha kuambia naomba tunawaita waje kuja kuisupport timu yao. Unajua shabiki ndio mchezaji namba 12 uwanjani. Ya, bila yeye hakuna chochote ambacho kinachoweza kutokea. Na kama tunavyoonaga mechi ambazo tunakuwa tumepigwa bani, kuingia mashabiki zinakuwa ngumu sana kwetu. Hivyo wito wangu kwa mashabiki waweze kuja, lakini pia ni kama kuwapa rai mashabiki wenzangu kwamba tuwe na nidhamu, kwa sababu hizi hali za kufungiwa fungiwa sisi ndio tunaosababisha mashabiki. Hivyo furaha yetu isipelekee mpaka tukavunja taratibu. Tufurahie, tushangilie, lakini tukiwa ndani ya utaratibu uliopangwa. Yeah.
Neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka?
Neno la mwisho
Lolote ile.
kwa kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, nawaita waje uwanjani, waje kuisupport timu yao.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Okay, asante sana kaka.
Huyo ni shabiki wa Simba ambaye nimezungumza naye, na hapa kama unavyoona mashabiki wengi ambao tayari wameanza kujitokeza walau kwa uchache kuja kuishabikia Simba yao ambayo leo hii inaingia katika mchezo wa marudiano dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Mchezo wa kwanza tutakumbuka Simba alishinda ushindi wa goli 3-0 kule nchini Eswatini. Leo ni marudiano kwa mara nyingine tena, Simba anataka kwenda kuonyesha ubabe wake dhidi ya Nsingizini. Na umesikia mashabiki wa Simba wamekuwa na morali kubwa sana. Wameanza kujitokeza wakiamini kwamba leo wanaweza kupata ushindi mkubwa sana na kukamilisha kile ambacho pengine Watanzania wengi walikuwa wanatamani kukiona, kwamba timu zote ambazo zimeweza kucheza au zimeingia katika michuano ya CAF kule Confederation Cup na CAF Champions League zikifuzu pia makundi, inaweza ikaleta impact kubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara, nikimaanisha NBC Premier League kwenye viwango vya ubora. Endelea kuwa nasi kwa sababu tunakupa update zote kutokea hapa Benjamin Mkapa, na pia utaona kile ambacho kinachoendelea kabla ya mchezo na baada ya dakika 90. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic, lakini kutokea Brand Hotel Dodoma pale Kisasa wanatupa udhamini mkubwa sana. Wanakukaribisha sana. Hii ni weekend ambayo wanakuwa na pool party. Pool party unaweza kwenda kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki, lakini kikubwa zaidi ukienda Dodoma pale au ukifika Dodoma ukiwasili, basi watakukaribisha kuweza kupata accommodation nzuri, huduma nzuri kabisa ya malazi, na pia Brand Hotel wana chakula kizuri, African food pamoja na international food. Fika pale kwa ajili ya kuweza kujipatia chakula kizuri sana na uweze kufurahia. Pia wanakumbi kwa ajili ya mikutano mbalimbali, mikutano mikubwa, pia vikao, nikimaanisha ile mikutano midogo, pia unaweza kupata kumbi nzuri kabisa pale. Tembelea Instagram page yao @officialbrand_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea picha zao, uweze kujionea mandhari nzuri ya hoteli yao. Lakini pia J&R Mtita Unisex Salon, karibu katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, saluni ya kisasa kabisa, level ya international, uweze kupata huduma kwa bei nafuu, kwa sababu wananyoa mitindo ya nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, halafu kuosha ni bure kabisa. Tazama muonekano wa saluni zao hapo kama ninavyokuonyesha hivi sasa, saluni ambazo zina ubora na pia zinavutia kimandhari nzuri, halafu bei nafuu kabisa. Na pia hawa wanapatikana maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, pia wanapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, wanapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, pia wanapatikana pale Kibada Shule Kigamboni na Toa Ngoma kwa Sako Kigamboni. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex, tembelea Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kuweza kujionea huduma bora zaidi. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.